Asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Success. Ni vipi utakavyoweza kujipima na ujione kwamba umefanikiwa ama umefaulu? Kipimo cha mafanikio chako ni gani? Wapo wengi watasema kwamba ukiwa una mali nyingi basi umefanikiwa. Wapo ambao watasema ukiwa na mamlaka ya uongozi, ya utawala, hayo ni mafanikio. Wapo ambao watasema ukiwa na nafasi ya kutoa amri na watu waisikie na kukutii, hayo ni mafanikio. Wapo ambao watasema ukiwa unaishi maisha. Sasa nina swali la pili, tofauti wa mafanikio ya kidunia na ya Kikristo ama ya kiimani ama ya kiroho ni gani? Swali la tatu, Mkristo katika imani yake ataweza vipi kupima mafanikio yake katika dunia hii? Yaani umeokoka, una hamu ya kupata mafanikio, lakini upo katika dunia hii ambayo mafanikio, lugha ya mafanikio inaeleweka ni lugha ya kuwa na utajiri, lugha ya kuwa na mali. Duniani hapa ambapo lugha ya mafanikio inayoeleweka ni lugha ya kuwa na mamlaka, lugha ya kuwa na nafasi, lugha ya kuwa na sauti, lugha ya kuwa na fahari. Kama Mkristo, unaweza vipi kuwa katika hii dunia na uweze kuishi katika maisha ya mafanikio kwa ukamilifu? Ukweli ni kwamba swali hilo huenda ikawa ni gumu kwa kulitazama, ama maswali hayo kwa kuyatazama kwa mtu ambaye anaelewa Mungu anataka nini katika Mkristo, kwa mtu ambaye anaelewa kwamba dunia inahesabu nini ili uweze kuhesabika kuwa mtu aliyefanikiwa, ni ngumu, inaweza ikakuchanganya. Ndiposa wapo wengine ambao wakishaokoka hawajisumbui kufanya kazi, maana wanajua ya kwamba dunia na vitu vyote vitapita mwisho. Wapo ambao hawajengi, wapo ambao hawafanyi, hawajiwekei kuishi maisha ya furaha. Katika kitabu hiki tulichosoma cha Zaburi ya kwanza kinatueleza mambo mengi ya mtu aliyefanikiwa mbele za macho ya Mungu, sio mbele za macho ya wanadamu, mbele za macho ya Mungu. Na kuna sifa ambazo zimetajwa. Sifa ya kwanza, njia yake. Njia za mtu ambaye anahesabika machoni pa Mungu kwamba amefanikiwa ni njia ambazo zimetengwa na zile za kidunia. Bwana Yesu asifiwe. Njia yake inaongozwa na imani ambayo kwamba sio ya wasio haki. Hapatikani katika njia za watu wasiohesabika kuwa na haki. Tabia yake katika njia hii ya maisha, kando na imani, ana tabia ambayo haifanani na watu wasio haki. Kwa sababu gani? Kwa sababu utu wa kale ndani yake umeondolewa wakati Kristo alipokuja ndani ya maisha yake. He doesn't belong with the wicked. Njia yake si ile ya kukaa, ya kuenenda katika maeneo ya watu wasiokuwa na haki. Akijipata mahali kama hapo, anajiondoa kwa sababu anajiona hayuko sehemu ya mazungumzo. Kitakachomsimamisha kwenye baraza la watu wasio haki hakionekani hata kikitafutwa, hatapatikana amekaa. Ukiwa katika safarini, hautakiwi Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bali unafuliza kwenda. Mwaka huu hesabika kuwa mtu wa mafanikio machoni pa Mungu kwa kuitunza njia ambayo utaenenda. Wapo marafiki ambao watataka kukusimamisha uachane na safari, usimame katika hali za ukosefu wa haki. Wapo marafiki ambao watataka uenende katika njia yao, uenende katika njia zao mwaka huu. Wapo marafiki ambao watataka ukae pamoja nao katika vikao vyao visivyo haki. Wewe hesabika kuwa mtu aliyefanikiwa machoni pa Mungu. Jambo la pili, his pleasure. His pleasure. The first one was his path. The second one, his pleasure. Kinachokupendeza wewe sasa hivi ni nini? Na je, Mungu anapokuangalia anaona kwamba kinachokupendeza ni nini? Zaburi ya kwanza mstari wa pili inakwambia kwamba neno la Mungu ndilo ambalo linafaa kuhesabika kwamba linakupendeza wewe kama Mkristo ambaye amefanikiwa. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Lishike neno mwaka huu. Kuanzia tarehe ya leo, uwe rafiki wa neno la Mungu. Lisome, litafakari.